Let your gates be opened in the mighty name of Jesus. Job opportunities, it is your portion in the mighty name of Jesus. Healing is your portion in the mighty name of Jesus. Prosperity is your portion in the mighty name of Jesus. I pray tonight that God who remembers men, may you remember, may you remember my daughter. Dakika ndio hii, watu wanafunguliwa, mali walikuwa wamewekwa kwa giza, stima inawashwa ya kiroho, natangaza umeme ndio huo. Ndipo Daudi akaomba akasema, utuwashie umeme, utuwashie umeme, watu wapewe kazi, utuwashie umeme, watu wapewe ndoa, utuwashie umeme, watu wapewe amani, utuwashie umeme. This is my prayer ya kwamba Baba unawakumbuka watu wako, ya kwamba Baba unakumbuka waja wako, ya kwamba Baba unawakumbuka watoto wako. Hii hali ambayo wameipitia inafika mwisho leo in the mighty name of Jesus. Kuchekwa na kudharauliwa na pamoja na kuonewa kunafika mwisho. Magonjwa yasiyoisha, magonjwa likiisha hili lingine ndio hilo linaanza. But I pray today, my Father, my God, ya kwamba utawakumbuka watoto wako in the mighty name of Jesus, wana wako wa kiume pamoja na wa kike wakakumbukwa na Bwana. Repazakataya reketelebegedia. My Father, my Jesus, my Redeemer, tukumbuke tena. My Father, my Redeemer, akumbuka nyumba zetu. Hii hali ngumu ambayo tumeipitia inafika mwisho. Hali ya kung'ang'ana tumeipitia inafika mwisho. Watu wapewe wimbo mpya. Neno la Bwana linasema ya kwamba watu wataimba wimbo mpya, wanapewa wimbo mpya, unapewa wimbo mpya, unapewa wimbo mpya, wimbo wa magonjwa kwisha, wimbo wa mateso, wimbo mpya, wimbo mpya. Hii vita mmekuwa naye kwa ndoa kwisha, watu wanapata wimbo mpya. I pray today that God, my Father, you shall give us a new song, you shall give us a new song. Utatupa wimbo mpya, utatupa wimbo mpya, utatupa wimbo mpya, utatupa wimbo mpya. I pray for you today, Mungu akupe wimbo mpya. Baba, nipe wimbo mpya katika huduma hii, nipe wimbo mpya. Mafuta yanaachiliwa juu ya watu wa Mungu, wanapata nyimbo mpya in the mighty name of Jesus. Hii